Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya vyuo vikuu TCU kwa mwaka huu wa 2021. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kama kawaida ya maonyesho yote ya TCU kila mwaka, banda la Global Education Link huwa ndio banda kiongozi. Kwanza ndio banda kubwa kuliko mabanda yote hapa ndani, na kinachofanya hilo ni banda kubwa kuliko yote kwa sababu hawa Global Education Link wanajumuisha vyuo mbalimbali vya nje ambao vinafanya udahili wake hapa hapa nchini Tanzania kama hali unayoiona. Sasa leo katika kipindi chetu cha kwanza tunaye mkurugenzi mwenza wa Global Education Link, atajitambulisha jina na kutueleza kwa kifupi Global Education Link kwenye maonyesho ya TCU kwa mwaka huu kwenye banda lao kubwa wametuletea nini, ili nyinyi wapenzi watazamaji huko nyumbani mkija hapa viwanja vya Mnazi Mmoja mtegemee kuona nini. Karibu.
Naitwa Zakia Hussein Nassor, ni mkurugenzi Global Education Link. Tumekuja, tuko hapa kwenye maonyesho ya vyuo vikuu, lakini banda letu linawakilisha vyuo kutoka nje ya nchi. Tuna vyuo 10 ambavyo vimekuja kushiriki pamoja nasi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo India, Ukraine na Malaysia, na wawakilishi kutoka vyuo vya Uingereza na Canada. Katika mabanda yetu tunatoa huduma ya spot admissions. Kwa hiyo tunatoa huduma ya spot admissions kwamba wanafunzi wanakuja na kwa sababu matokeo yametoka, tunafanya counseling hapa hapa, lakini pia tunatoa udahili hapa hapa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja, anakuja akiondoka tayari amekwisha pata chuo, na akiondoka hapa ni kwenda tu kufanya mwendelezo kwa ajili ya utaratibu wa kujiunga vyuo. Tunatoa pia huduma ya mikopo kwa wale ambao wenye uhitaji, na mikopo yetu haina riba. Kuna vigezo tu ambavyo tutaviangalia kwa mtu ambaye anahitaji huduma hii. Katika banda letu pia tunafanya collaborations za vyuo. Tuna vyuo kutoka nje, tunatamani kwamba vyuo kutoka nje viweze kushirikiana na vyuo vya ndani kuleta teknolojia ambazo zinatumika nje katika vyuo vyetu vya ndani. Kwa hiyo tunakaribisha pia vyuo kuweza kuja kushirikiana na vyuo vyetu katika upande wa collaboration transfer programs kwa wanafunzi, aidha kuanzia ndani ya nchi kumalizia nje au nje kumalizia ndani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Baada ya makaribisho yale ya mwanzo ya mkurugenzi mweza Madam Zakia, pia tumempata mkurugenzi mwenyewe wa Global Abdulmalik Molel, naye atatueleza kidogo tu ushiriki wake kwa mwaka huu kwa kifupi sana, na pia mmeweza kuona akiwa na wageni pale, atatuzungumzia kidogo huu ugeni ni wa nini, alafu tunaendelea kutembelea banda hili la Global. Shika.
Kwa kikubwa ni kwamba focus ya mwaka huu ni mambo matatu. Kwanza ni kuwapa nafasi wa Tanzania wanaohitaji kusoma vyuo vikuu vya nje wakutane na vyuo vikuu vilivyotoka nje ambavyo viko hapa ndani na vina uwezo wa kuwadahili papo kwa hapo. Hilo la kwanza. La pili ni Global sasa kuona ile nafasi ya kudili tu na wanafunzi. Tunafikiri it's okay, inaendelea vizuri. Sasa ni idadi ya maelfu ya Watanzania ambao kwa njia moja ama nyingine wanahitaji kusoma, wakati mwingine labda kwa support ya Loans Board, wakati mwingine kwa uwezo mdogo wa wazazi katika contribution zao, lakini kwa bahati mbaya wanazikosa kozi za upendeleo wao, kozi za future zao ambazo zimekuwa ni ndoto zao kwa miaka mingi. Sasa wanazitaka kuzisoma kozi hizo. Na kwa nini hawapati kozi hizo? Labda ni kwa sababu nafasi ya kozi hizo ndani ya vyuo vikuu vyetu nchini ni chache. Kwa kuwa ndani ya vyuo vikuu vyetu kwenye kozi za engineering na afya ni chache, lakini wanafunzi wanalazimika sasa kufikiria kusoma vitu vingine. Global inasema katika maonesho haya ndio sababu ya kuleta idadi kubwa ya vyuo vikuu vya nje, ili vyuo vikuu vya nje vyenye nafasi za kutosha viweze kushirikiana na vyuo vikuu vya ndani ambavyo tulivyo navyo, ili basi wale wanafunzi wanapodahiliwa kwenye vyuo vya ndani, ikionekana kuna nafasi zimejaa, basi based na collaboration ya vyuo vya ndani na nje, vyuo vya ndani vinatumia vyuo vya nje kama kampasi zao za abroad. Wanafunzi wa chuo fulani, kwa mfano wanafunzi wa chuo cha Kairuki wanaweza wakasoma Kairuki, lakini at the same time Idadi ya wanafunzi ambao hawakubahatika kusoma Kairuki lakini walidahiliwa na Kairuki wanaweza wakajoin kwenye university ya nje ya nchi ambayo ina collaboration na Kairuki. Wenzetu wanafanya hivi. Wenzetu wanaanzia shule Malaysia, wanamalizia Canada. Wanaanzia Malaysia, wanamalizia Uingereza. Wanaanzia China, wanamalizia Urusi. Wanaanzia Urusi, wanamalizia Dubai. Sasa hiyo tunaita internationalization. Kwa hiyo hii ni focus yetu ya pili katika maonesho haya. Na tayari nashukuru vyuo vikuu mbalimbali vya ndani vimekwisha jitokeza na vimekwisha kuja, na tayari tunawasaidia sasa collaboration ya chuo kwa chuo, yani chuo cha nje na chuo cha ndani. Wanakaa, wamedraft MOU, wanajadiliana, wanakubaliana center ama focus za mashirikiano yao. Hili ni jambo kubwa la pili. Lakini la tatu ni zile programu ambazo zimekuwa tunaziona kwa wenzetu duniani, zinaitwa twinning program. Inawezekana tuna university za ndani nzuri zipo, lakini tunataka wanafunzi wa nje pia waweze kuja ndani. Sasa hiyo huwa ni upeo mwingine, sio normal. Una collaborate na chuo cha nje, halafu wao wamekwishaaminiwa na wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali. Sisi bado hatujaaminiwa na wanafunzi wengi kutoka mataifa mbalimbali waje kwetu, labda kwa sababu ya aina ya program tulizonazo, labda kwa sababu ya marketing hatujawafikia huko, sababu pia marketing ni gharama. Hatuwezi kutoa vyuo vyetu hapa 40 tukasema viende South Africa kwenye maonesho, viende Zimbabwe kwenye maonesho, viende wapi Kongo kwenye maonesho. Lakini wenzetu vyuo vikuu vya nje ndio kazi yao, wana department maalum ya kuizunguka hii dunia. Sasa lazima tutumie akili ya kushare nao hao wanafunzi. Kama wao wana idadi kubwa ya wanafunzi, wamewapata Zambia, wamewapata Malawi, wana uwezo sasa tukisaini nao wao mikataba, wana uwezo wa kutumia nafasi hiyo wale wanafunzi walioko katika nchi jirani wakaambiwa, mtaanzia Tanzania kwenye vyuo vikuu vya Tanzania, mtamalizia kwetu, ama njooni muanzie India ama Ukraine ama Urusi ama Canada ama Malaysia, lakini mwaka mmoja wa mwisho wa masomo mtaufanyia Tanzania. In this way tutashusha idadi ya wanafunzi wengi ambao ni international students kutoka mataifa ya wenzetu, na sio tu ya bara la Afrika, hata nje ya bara la Afrika, kwa sababu tunashirikiana na wale watu ambao wao kwa kawaida wamezoea kucollaborate. Mfano, one of the university hapa ni VN Karazin, ni chuo cha mwaka 1804, kina jumla ya miaka 217 ya experience. Inawezekana tusiwe na chuo cha aina hiyo katika bara la Afrika kimoja. Kwa hiyo chuo hiki ukikiulizia innovation, watakwambia wanatengeneza magari wao, wanatengeneza ndege wao, wanatengeneza sijui nini wao, wanatengeneza. Inawezekana katika kipindi cha kurusha satellite ziende juu, end of the day, yawezekana walitengeneza wao. Sasa in one way or another, tunatamani tuone teknolojia tulizoendelea kuziona za wenzetu zilizoko nje ni jinsi gani sasa tunaziiba zinakuja kwa ajili ya ndani ya nchi. Kwa hiyo hilo nalo ni lengo la tatu kwa Global Education Link katika maonesho haya. Nawashukuru sana.
Wapenzi watazamaji, kitu ambacho Global Education Link wanakifanya cha collaboration ni kitu kizuri mno, kwa sababu nchi yetu Tanzania na vyuo vyetu vikuu vyote kuna kozi nyingi Tanzania hatuzifundishi, lakini vyuo vya nje vinazo. Sasa itafika mahali watu wa Loan Board wakubali kufanya collaboration na watu kama Global Education Link ili Watanzania ambao tunawahitaji wataalamu wakasomeshwe vyuo vya nje kwa mikopo ya Loan Board waje kuleta maendeleo Tanzania. Hili unalisemiaje kwa kifupi tu?
Mimi niseme kwanza ni sahihi na labda tu kwa upande wa Loans Board Tanzania, si kwamba kuna wanafunzi hawaendi nje wakasomeshwa na wao, sema haijafunguliwa kama ilivyofunguliwa Zanzibar. Zanzibar mwanafunzi akipata admission, udahili wa kozi anaotaka kuisomea, ambao kozi hiyo ndio priority ya nchi. Kama kozi hiyo haipo nchini ama haipo katika vyuo vyao, basi kozi hiyo mwanafunzi akaichukue popote duniani.
Walichokifanya wao, wameweka budget kwamba budget isizidi labda dola 3,500. Ukipata chuo cha dola 7,000, hizo zingine malizia wewe, ila ukitaka chuo cha dola 3,500, basi hiyo pesa tutalipa sisi. Kwa hiyo kwa Loans Board ya Tanzania tusitumie pesa zote kwa kuwakopesha wanafunzi kwenye kozi ambazo kwa njia moja ama nyingine sio priority. Ni lazima tuwe na kozi priority ambako ndiko kunako akisi uwekezaji wa nchi. Uwekezaji wa nchi umewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye laboratory, shule za sekondari. Umewekeza kiasi kikubwa sana katika kozi za sayansi katika shule zetu, na tunawahitaji wanafunzi wa aina hii wa sayansi ya afya kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliopo katika sekta ya afya nchini. Tuna hospitali sasa kila wilaya kubwa na zenye facility, hospitali za mikoa kubwa na zenye facility, hospitali za kanda kubwa na zenye facility. Ila mwisho wa siku rasilimali watu, je, ratio inakubali? Na je, rasilimali watu mahospitalini tunamaanisha madaktari peke yake, kwa maana waliosoma medical doctor? Huko tunamaanisha kada ya afya kwa ujumla, tunamaanisha tunamtaka mtaalamu wa cardiovascular technology, ili pia matatizo ya moyo kabla hayajawa refer JKCI, hospitali zetu za kanda ziweze kuyatatua. Lakini kwa wataalamu wapi tunahitaji? Tuna tatizo la figo. Ukiangalia statistics, tatizo la figo linaendelea kupanda, tatizo la kansa by statistics linaendelea kupanda. Lakini tusitegemee tu. Kwa nini tunategemea tu hospitali labda ya Ocean Road? Yawezekana ni kwa sababu wataalamu bobezi wako pale. Lakini tutakapochukua vijana wengi wa sayansi kidato cha 4, kidato cha 6, vijana waliomaliza diploma wakaenda kusoma kozi hizi bobezi nje ya nchi, ambazo hapa ndani yawezekana hatujaanza kuzifundisha, lakini wagonjwa wake tunao. Yawezekana kwa njia moja ama nyingine hata tatizo la unemployment litashuka, kwa sababu tutakuwa tunasomesha watu kozi zenye uhitaji na zinaendana na uwekezaji ambao tayari tumekwisha ufanya. Na uwekezaji huu ambao tumekwisha ufanya, tusichukulie tu ni uwekezaji kwa nchi ya Tanzania. Nchi za majirani kwenye upande wa SADC na Sub-African Saharan country wamewekeza kwenye afya, ila hawajawekeza kwenye rasilimali watu. Kwa tuna uwezo Tanzania tukabeba makundi ya wanafunzi wetu, tukatumia collaboration zilizopo, wanafunzi wakaenda kwa kubageni bei. Wazazi wasifikiri hizi bei huko wanapanga wao. Wanafunzi kwa mfano, serikali ikiingilia kati, chuo kinachochaji nje milioni 20 kina uwezo kwa utaalamu tulionao tukawashusha mpaka milioni 6, milioni 7 ambazo humu ndani zinachajiwa, na Watanzania wakaenda, kwa sababu sisi ni marafiki na hizi nchi, mabalozi wao wako hapa. Lakini kama wao wana facility, wao wana walimu, wao wana technology, kwa nini tusiende tukatumie teknoloji zao? Hata wao siku moja katika maisha yao waliwahi kuja nchini kwetu, wakachukua rasilimali tulizonazo, wakateka advantage opportunity tulizonazo. Si ndio muda wetu na sisi umefikia? Wao walipiga hatua, twende kwenye hatua walizopiga na sisi tu benefit, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine na wao walifaidika kwa kupitia mababu zetu, so it's okay. Nashukuru sana. Kozi za afya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kimoja ni sisi tuna limitation ya kozi za afya. Wenzetu wanakubali kwamba tuna uwezo wa kuchukua wanafunzi wetu kwa gharama ya kozi za afya zilizomo ndani, wanafunzi hawa wakasoma kwenye vyuo vyao kwa gharama hiyo hiyo, wakati sisi tunajipanga kuongeza idadi ya kozi za afya nchini. Otherwise tayari university za ndani zimeshaanza kucooperate na tunawashukuru sana. Wish you all the best. Asanteni sana.
Nimefurahi, nafikiri itasaidia sana kwa sababu kama vyuo vyetu vina limitation ya namba ya nafasi za watu kuingia.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wanafunzi wenye uwezo na wanao qualify wengi, lakini inabidi wabaki kwa sababu hakuna nafasi.
Hakuna nafasi
Mashirikiano namna hii yatasaidia sana. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru wale ambao wako tayari kushirikiana na sisi kwenye kuwapa elimu.
kabisa. Asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana. Thank you.
Sasa ndani ya banda hili la Global, kama tulivyosema tangu mwanzo kwamba kuna vyuo vya nje, kuna vyuo Kimoja wapo ni Sharda University. Kuna mtu wa Sharda atajitambulisha na kutuambia kwa nini Sharda.
Habari Tanzania. My name is Mudassir Naik. I come from Sharda University, Delhi. Our university is located in National Capital Region of Delhi. Our university is just 1 hour drive from Delhi National Airport, Indira Gandhi National Airport. We offer courses in engineering, medical, dental, pharmacy, pharmaceutical science, law, journalism. So almost we have 14 schools and we offer more than 215 programs. Currently, we have more than 100 plus students from Tanzania only, and we have been ranked number 1 university in terms of highest number of international students, as we have more than 20% of the international students at our campus, and these international students come from different countries. Students from more than 80 countries have experienced Sharda University till now. And if we talk about the current students, we have students from more than 50 plus countries. We also offer exciting scholarships for on the basis of merit. So I will request all the Form 4 and Form 6 students to come along with your parents and come along with your documents, get on-spot admission here. We are here with Global Education Link in Mnazi Mmoja grounds, in the TCU exhibition. We'll be here till 31st of July. So you're all welcome. Habari. Asante.
Chuo kingine ndani ya vyuo hivi vya Global Education Link ni chuo kinaitwa MM, na kuna ofisa wa MM atajitambulisha jina na kutueleza kwa nini Watanzania twende tukasome MM University.
My name is Rashmi. I'm from MM University, Mullana, Ambala, India. And I welcome all Tanzanians to come and study at MMU because of the affordability of the fee, good scholarships being offered, and wide range of courses and hands-on practical experience.
Chuo kingine ni chuo kinachoitwa PDEU, na kuna ofisa atajitambulisha jina na kutueleza kwa nini Watanzania tukasome PDEU. Tell us why should Tanzanian come to PDEU.
My name is Tarun and I work as a manager at Office of International Relations, Pandit Deen Dayal Energy University. As the name of our university suggests, we are an energy-focused university. This university was established in 2007 by our current Prime Minister as a vision of making the state Gujarat as the petro capital of India. So we are the pioneers in energy sector, whether it is programs related to petroleum, related to solar energy, both renewable and non-renewable sources of energy. The university have one of the fantastic infrastructure on 100 acres of land at the capital city of Gujarat, Gandhinagar. The infrastructure contains one of the best research facilities, which comprises of Center of Excellence by Siemens, by automobile giants like Maruti, and the machinery for work like 3D printers, two basic machinery being sponsored by the industries like Mercedes and Toyota. We have one of the best School of Liberal Studies at this university, which provides program in the curriculum which is based on the US pattern. This is all 4 years bachelor's program into business, arts, humanities, unlike other universities in India providing these programs for the duration of 3 years. These programs allow them to have a twinning arrangement with foreign universities where they can do 2 years of their education in India and remaining 2 years of their education in Western countries. They also have an advantage of getting research funds. If a student is doing good into research, we facilitate him with good funds to present papers into conferences around the world. The university has a good legacy of placements, job opportunities, students not only from India but also from Africa. We have placed our students in the neighboring country Malawi at a very good package in company called Miru. The students are well placed after the job in not only engineering but also in humanities. Our engineering petroleum students are placed at a good companies in Mozambique, All international students get an opportunity not only to learn but also to earn a handsome salary after their studies. Thank you.
Chuo kingine ni chuo kinachoitwa Chandigarh. Kuna mtaalamu wa Chandigarh atatueleza kidogo kuhusu Chandigarh. Introduce yourself and tell us why Tanzanians should come to Chandigarh University.
Habari Tanzania, my name is Asim Chel and I am proud to be part of Chandigarh University. Chandigarh University boasts about its world-class infrastructure. We have cutting-edge technology labs, more than 20 industry-sponsored labs, IBM, Microsoft. So all the students for their practical needs study for the in those labs. And then we have the technology business incubators where we shape the young ideas of the young minds. More importantly, why Chandigarh? Because it's accredited with NAAC A+. So in India, if you have to choose any university, you always look for their NAAC ratings. And I'm proud to say we are NAAC A+. Asante sana.
Watazamaji, haya maonyesho ya elimu yanazidi kupata umaarufu mwaka hadi mwaka. Leo kwenye banda la Global nimekutana na msanii Mona Lisa. Mona Lisa, kwanza habari za siku nyingi.
Safi kabisa.
Uko wapi siku hizi?
Nipo hapa hapa.
Mbona kama uonekani onekani vile?
Nipo bwana, naonekana.
Hebu tuambie kidogo, nimeona muda mrefu umetembelea banda la Global. Umeona nini sana sana, kama una kitu cha kuzungumzia kuhusu Global?
Nimeona vitu vingi sana hapa kwenye banda la Global Education Link, ambapo wao kazi yao kubwa ni kuunganisha wanafunzi na vyuo vya nje, lakini pia vyuo vya ndani pamoja na vyuo vya nje. Na kitu kikubwa ambacho kizuri nimekiona leo hapa na nimejifunza ni kutokana na hii education and tourism, ambapo hapa wanafunzi wanapata nafasi ya kwenda sehemu mbalimbali kujifunza. Unajua wengi wanaenda tu kwamba zile tunasema wazazi wanaenda kwenye tour, sijui wanahitaji wenyewe siku hizi kuna majina, lakini wanaenda they don't get to learn anything, wanarudi tu na selfie na nini, lakini hapa ni tourism ambayo ina elimu ndani yake. Wanaenda kujifunza mambo mbalimbali, wanaenda kwenye site tofauti, wanajifunza. Kwa mfano kama mtu anaweza kwenda kwenye jengo la media house kama television, lakini wengi wanafikiria tu labda kufanya kazi kwenye TV ni kuwa mtangazaji tu, lakini kuna kazi nyingi sana kwenye ile sehemu. Kwa hiyo wanafunzi wanapoenda kujifunza, anafungua mawazo yake na kuona ni kitu gani anaweza akaenda akasomea zaidi tu ya kuwa mtangazaji, na sekta nyingine mbalimbali. Nimeona wametembelea sehemu mbalimbali na ni kitu kizuri sana ambacho wazazi, mashule mbalimbali, vyuo wanaweza wakawaona hapa na wakaenda kutembelea hiyo tourism ya kujisomea.
Watoto wetu wakubwa wamefikia stage ya chuo sasa
Ndio, mtoto wangu wa kwanza amemaliza form 6 mwaka huu. Ndio.
Naamini Tyson huko uliko unamuona kijana. Mama umemwachia kazi kubwa na ameweza kusimama.
Kabisa.
That's good. Hongera sana Mona Lisa.
Yeah. Asante sana.
Jamani, asante sana. Na wapenzi watazamaji, baada ya kutembelea banda hili la Global Education Link, mmewasikiliza wale wawakilishi wa vyuo mbalimbali na elimu wanazozitoa. Tumerudi kwa mkurugenzi kupata neno la mwisho. Ana wito gani kuhusiana na maonyesho haya?
Tunawakaribisha sana wanafunzi muweze kufika kwa ajili ya kujihakikishia nafasi za chuo. Nafasi tulizonazo ni kwa ngazi zote, kuanzia certificate, diploma, bachelor's, masters mpaka PhD. Kwa hiyo kwa matokeo yoyote mwanafunzi ulionayo, njoo hapa ukijua hutokosa nafasi ya kujiendeleza kielimu. Na kwa wale ambao wako mikoani hawajapata fursa ya kuweza kufika kwenye maonyesho yetu, baada ya maonyesho vyuo tutakuwa navyo katika ofisi za Global kwa kati ya tarehe 2 na tarehe 3 kwa Dar es Salaam, lakini pia mikoani tutafika. Tutakuwepo Zanzibar siku ya Alhamis wiki ijayo tarehe 6 na tarehe 7. Tutakuwepo Arusha. Kwa Arusha tutakuwepo tarehe 9 na tarehe 10, lakini pia tutamalizia Mwanza siku ya tarehe 11 na tarehe 12. Karibuni sana.
Wapenzi watazamaji, natumaini mmesikia mengi kuhusiana na Global Education Link. Ushauri wangu, natoa ushauri wa aina mbili. Ushauri wa kwanza ni kwa wanafunzi wa Kitanzania. Kwa vile dirisha la udahili liko wazi na vyuo vya Kitanzania vya nyumbani viko wazi kudahili, wale wanafunzi wote mliomaliza form 6 njooni viwanja vya Mnazi Mmoja. Usiangalie sana jina la chuo, Angalia jina la kozi unataka kuisoma, ili ukimaliza ile kozi unaoisoma ni mawili, ama unaipenda kwa moyo ama unakwenda kupata kazi na kujitegemea. Lakini la pili ni ushauri kwa wazazi. Wazazi wanaojali watoto wao ni wale wazazi ambao watapenda kujua mtoto wao anasoma kitu cha maana kitakachomsaidia katika maisha yake. Hivyo kwa siku ya kesho, wazazi wanaojali mtaandamana na watoto wenu kuja viwanja vya Mnazi Mmoja kuona watoto wenu wakichagua kozi nzuri za kwenda kusoma. Lakini pia kuna wanafunzi wengi wa Kitanzania wanakosa nafasi kwenye vyuo vya nyumbani. Sasa hapa Global Education Link kuna vyuo vya nje vina gharama ndogo kuliko vyuo vya nyumbani. Kwa hiyo natoa wito, njooni, endeleeni kufanya udahili wa vyuo vya nyumbani, lakini watoto wenye akili watakuja na Global kuweka akiba ya udahili. Nikikosa chuo cha nyumbani, baada ya kukaa nyumbani mwaka mzima, nakuja Global na kwenda kusoma chuo cha nje kwa kukopeshwa na bei ni ndogo kuliko vyuo vya nyumbani. Naitwa Pascal Mayalla, tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu katika kipindi kingine cha maonyesho ya vyuo vikuu na PPR. Asanteni na kwaherini.